Golden Girls, Steel Wire, Tilda. Tilda mama ndo umechaguliwa. Roho yake na akaniambia maneno mazito hapa.
Kama
Usingizi wangu bwana yule.
ah ah.
Ah, Mwijaku unamharibia mwenzio kwa Aneth hajasema Mwijaku
Aliniambia hivyo. Tuliongea hapa dakika huyu sio huyo. Huyu hapa bwana Mr. Right ndio hapa tulikuwa tunaongea kidogo.
Kakwambia usingizi wangu. Sasa kamuona hapa kalala saa ngapi?
Bwana ule
kalala saa ngapi? Muongo Mwijaku.
Okay. Betilda, wewe ndo golden girl. Pale yupo Aneth anakuangalia. Hebu sema ya kwako.
Jamani, mi ni msema kweli, mapenzi yanatoka moyoni. Mimi kiukweli sijavutiwa naye kabisa, siwezi kusema uongo, sijavutiwa naye, siwezi kusema kasoro zake, lakini sijavutiwa naye kiukweli.
hauna sababu yoyote.
Au
Sina sababu yoyote kusema sijui ni mfupi ni mweupe, lakini sijampenda. Nampenda mtu ambaye nampenda.
Betilda, au muoni kabisa mwana FA mfupi wake huyu hapa?
Yaani huo ndo ukweli wangu, siwezi kudanganya.
Si mwana FA kabisa huyu mfupi tu.
Wewe mwana FA umpendi?
Falsafa mfupi tu huyu.
Umpendi?
Hapana, naweza kujilisha nikalipa kodi, maisha yangu yakaenda. In short, sijampenda. Napenda mtu ambaye nampenda mimi.
Basi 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 basi.
Nimemaliza.
Sasa sije ukatupiga wewe.
Basi mama.
Jamani, dada tunapoelekea.
Tilda.
Haya.
Tutakuja tubutuliwe.
Jamani. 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 Mwisho siku Aneth katika mchezo wa taa moja moja ndo amebaki mwanzo mwisho. Kazi inabaki kwa falsafa. Kazi?
Falsafa rapa.
Kazi?
Falsafa rapa.
Bro. Aneth huyu hapo. Tunaondoka naye ama asante kwa kushiriki. Mwangalie, mwangalie Aneth.
Hiyo ni chocolate color na vanilla.
We. Aneth.
Lakini
Yeah.
Wewe.
Kazi.
Garabi sogea unanziba, sioni vizuri.
Wewe utakao usimame kwanza hapo.
Lakini huyu Evans Mpare huyu Aneth. Hiyo iPhone unaweza tangaziwa mwezi mzima na usiiguse.
Evans, nakusikiliza wewe. Hatuna muda.
Unajua kwenye maisha kuna muda lazima ukubali matokeo, na usipokubali matokeo itakuwa ni ngumu kufaulu kwenye kila jambo unalolifanya.
Ndio. True.
Kwa hiyo ili utoboe kwenye kitu chochote au jambo lolote ni lazima ukubali matokeo.
Ndio.
Mimi nimekubali matokeo ya Betrida.
Ndio.
Lakini kwenye kukubali matokeo ya Betrida pia sijakata tamaa.
Ndio.
Nikiwa na maana ya kwamba mlango mmoja ukifungwa utafungua wa pili utatoka.
Ndio.
Bahati nzuri katika milango iliyokuwepo, mlango wangu mmoja ulikuwa umefungwa.
Ndio.
Na tena umefungwa kwa kufuli kubwa sana, sio dogo, kiasi kwamba hata ukisema uchukue jiwe Fatuma upige bado ni changamoto.
Okay. Sasa.
We.
Lakini kumbe wakati mlango huu umefungwa,
Nataka kusema nini?
Wewe kwanza ucheke kwanza.
wakati mlango huu umefungwa, kumbe kuna mlango wa pili kitasa chake kilikuwa ni kibovu.
Ehe.
Kwa maana hiyo, kumbe huu mlango ulikuwa uko wazi, japokuwa kitasa kipo, lakini kile kitasa ni kibovu, mlango haufungi.
Sasa unamaanisha nini wewe?
Ngoja amalize.
Subiri ayamalize.
Si mmeniita mwanafalsafa?
Yes, piga falsafa.
Tupe mambo.
Twende.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku, kumbe huu mlango una kitasa lakini haufungi, kumbe ule mlango uko wazi, ila huenda labda tu mimi sikuuangalia vizuri. Kwa hiyo mimi kwa kusema hivyo, pointi yangu ni kwamba mimi nimekubali kusafiri na Aneth. Nimekubali kwa sababu Aneth aliiona gololi ikiwa kwenye mchanga, akaichukua akaamua kuifanya kuwa dhahabu.
Falsafa hizo.
Ndio.
Kwa hiyo acha na mimi nimpe thamani ya Tanzanite.
Amekuheshimisha. Yeah.
Yeah.
Mkamate mkono, mkamate mkono.